Baada ya kutambua hazina, baadaye sasa tuone hiyo hazina inavyotuongoza katika matendo yetu ya kila siku. Na jambo la mwisho, ndugu zangu, sisi tuna bahati nzuri sana ya kwamba Yesu ameweka katika Ekaristi Takatifu kuwepo kwake katika ulimwengu. Sisi katika ulimwengu mara nyingi sana tunahitaji kuangazwa katika yale tunayoyafanya kila siku, bila kuangalia kwamba mimi nitakwenda mbinguni, sitaenda mbinguni. Achana hilo lengo la kwenda mbinguni, hiyo kwa vyovyote tutakufa na tutakwenda mbele ya Baba. Hili yale ambayo yanapaswa kutusaidia ni yale ambayo katika maisha yetu yanaweza kutufanya leo, badala ya kumtukana huyu na msalimu, badala ya kumtenga huyu na jenga daraja, badala ya kulipiza kisasi kwa huyu natoa msamaha. Mambo hayo yanaweza kutufanya tuweze kuwa tofauti na wenzetu, tusije tukawa, na sasa natoa hadithi ya mwisho, kama wale ambao wanaona mbona unasema hayo, lakini mbona katika mambo ya ulimwengu kuna mafanikio na faida. Kuna mafanikio na faida. Sasa wewe unajinyima mafanikio na faida yote hayo kwa ajili ya nini?